Gishu wamelalamikia kile ambacho wanataja kama kutelekezwa na viongozi wa chama hicho katika kaunti hiyo, wakisema viongozi hao hujitokeza tu wakati wa shughuli za kutoa pesa kama vile kampeni za BBI, lakini baadaye hutoroka na kuacha kukipigia chama hicho debe. Wanachama hao wanasema hawajakuwa wakiwaona viongozi hao na wanahofia kwamba huenda itakuwa vigumu kupigia chama hicho kampeni katika kaunti hiyo kwa kuwa viongozi hao hawana usemi na hawaonekani.
They got their mileage. Mimi nawajua.
Lakini when we reach the time of election tunapoteza hizo kura kwa sababu hatuna watu ya kuchunga hizo kura. Mimi nikiwa kiongozi nimeomba kura hapa, ninapenda ODM kwa sababu ya manifesto ya ODM. Lakini unapata wakati tunaenda kutaka kufuata viongozi hatupati kwa sababu hatuna support, hatuna ofisi ya kupeleka maneno yetu.
Hii watu wanaita kila wanaambia wachana ni kufinya maneno ya ODM, na sina sikia uchungu sana. Saa ile maneno ya ODM inafinywa na ndio hii BBI ya kuokoa maisha yetu inakuja. Si watafinya hivyo hivyo. So sina sema tunaambia kina Sifuna huko mbele, kwa sababu hiyo ndio sinaona watu wako hai huko, akucha hapa aokoe sisi. Hii watu tamaliza sisi. Hii wanasema tu viongozi ya kina Menjo, kina Songoki, wanasema viongozi hapana, hapana, kuna viongozi hapo. Wangechaguliwa waende wachaguliwe KANU huko, waende huko watu wengine wawachane na sisi kwa ODM.
Viongozi ambaye tuko nao sasa hatuna imani na viongozi wa ODM ambaye anatuongoza saa hii kwa sasa, lakini tumemuunga mkono wenzangu kwa vile venye amesema, tumeshukuru na tunakaribisha BBI.
The leadership of Uasin Gishu, headed by one Menjo and Mr. Songok, who in the daytime they are in ODM, but at night they are with the other opponent. So we are asking the party leadership, particularly Sifuna, to intervene in Uasin Gishu and strengthen the party structures in Uasin Gishu so that what is entailed in BBI can always be spread amongst the members of Uasin Gishu and at the North Rift region. We are not happy with the leadership of ODM.